Sote tunafahamu kwamba klabu ya Simba imezindua rasmi kampeni ya kuchangia ujenzi wa uwanja. Kampeni hiyo inaitwa Simba Yetu Uwanja Wetu. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez na mwenyekiti wa wanachama Bwana Murtaza Mangungu kwa pamoja wamezindua kampeni hiyo. Lakini mchambuzi wa soka hapa nchini Oscar Oscar pamoja na mtangazaji wa EFM katika kipindi cha Sport HQ amekuwa na mtazamo tofauti juu ya kampeni hii ya Simba kuchangia ujenzi. Yeye amechambua kampeni hii kwa jumbe mbalimbali. Oscar ameandika hivi: kama sina pesa lakini nina maharage kilo na nusu, natuma kupitia mtandao gani tupate uwanja jamani? Na hiyo ndo nukuu ya Oscar Oscar. Lakini Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, alishuka hapa chini na kumjibu hiki alichokiandika Oscar Oscar. Ameandika hivi: wewe si umekatazwa bangi na wazee wako wakaliua? Kama uwezi kuacha kabisa ni heri upunguze dozi basi. Na hiyo ndo nukuu ya Haji Sunday Manara kutokana na kauli hii ya Oscar Oscar. Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: wanaoongoza kwa kupinga kampeni yetu ya kuchangia ujenzi wa uwanja ni mashabiki wa Yanga. Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: kwa namna asili ya nchi yetu ilivyo, kuna uwezekano wale simba wanyama mbugani ni mashabiki wa Yanga. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: mafanikio ya Simba yanapaswa kuwekwa kwenye mtaala wa elimu, watoto zetu wapate pa kuanzia. Na hizo ndo nukuu za uchambuzi wa swala hili la kampeni ya Simba ujenzi wa uwanja wao wa Simba. Oscar Oscar amechambua kwa jumbe hizo ambazo nimekusomea. Je, una mtazamo gani kwa jumbe hizo? Acha comment yako. Hii ni HTM News na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.